Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru maana leo umenikumbuka, maana wewe Mungu unatawala dunia nzima, na siku ya leo nimewaleta watoto wangu kwenye madhabahu yako ili waweze kusikia maneno yako ambayo yana uzima wa milele. Lakini Mungu, kwenye kinywa cha mtoto wangu umeweka msingi wa nguvu, na ule msingi ulioweka yamkini mizimu au miungu ya ukoo imeuondoa ule msingi wa kimungu katika jina la Yesu. Siku ya leo yale matatizo yaliyotengenezwa na roho za kichawi na roho za kiganga kwa habari ya watoto wangu, ulemavu wa aina yoyote kwa mtoto wangu, siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kupitia mafuta niliyopakwa, ee Bwana Yesu, ninaokomboa nafsi ya mtoto wangu, ninaikomboa nafsi ya mtoto wangu aliye mdogo, aliye mkubwa, kwa jina la Yesu. Mapepo, laana zote za ukoo, za familia, za mtu mmoja inayotesa watoto wangu, jamii yangu, siku ya leo ninawatenga watoto wangu na maagano yote ya kichawi, ya kiganga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watoto wangu ninawahamisha, ninawatoa kwenye ufalme wa giza, ninawaingiza kwenye ufalme wa Kristo Yesu. E Bwana Yesu, ninakataa, ninakataa roho ya uchawi kwenye uzao wangu, uzao wa tumbo langu, kuwa uharibifu wa mimba katika jina la Yesu. Roho za joka, roho za nyoka zinazonifuatilia watoto wangu siku ya leo, kwa jina la Yesu ninakataa mimba kuharibika, roho ya utasa, magonjwa ya kifua kikuu, mapepo yaliyokamata moyo, nguvu za giza, nguvu za giza zilizotumwa kwa watoto wangu ili wasiwe na akili darasani, mapepo kwa watoto wangu leo nayang'oa, nayang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Siku ya leo ni wakfu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, niko tayari kuyasikia maneno yako ambayo yana uzima wa milele, maneno yako ambayo yana uzima wa milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyamaza kimya. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu. Ninaomba watembelee Yesu wale watoto ambao wamekataliwa, wale watoto ambao ni walemavu kabisa, miguu yao tangu kuzaliwa kwao. Wewe Mungu ulitenda miujiza. Ninaomba sasa wale watoto wote ambao Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambao e Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo hawawezi kutembea, hawawezi kuongea. Nguvu za giza uliyekamata kinywa chake, achia kinywa cha huyo mtoto, achia kinywa cha huyo mtoto, achia kinywa cha huyo mtoto kwa jina la Yesu. Wewe pepo, achia kinywa cha huyo mtoto, achia kinywa cha huyo mtoto. Nafungua kinywa chake, nafungua ulimi wake, ulimi wake uliokamatwa, nguvu za giza, nasema achia, achia ulimi wake, achia, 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 achia mwili wake, achia mwili wake, achia mifupa yake, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Magoti yaliyolegea yakapate nguvu, ninaamuru magoti yaliyolegea yakapate nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ambaye hawezi kutembea, na amuru atembee, na amuru atembee, na amuru atembee. Nguvu za giza, roho za uchawi, roho za uganga na safiri kwenye ulimwengu wa roho, yule aliyekamatwa miguu yake asiweze kutembea katika jina la Yesu. Wale ambao ni walemavu wote katika jina la Yesu, wewe pepo uliyetumwa kwenye ukoo, wewe pepo uliyetumwa kwenye ukoo, natangaza moto ipite, huyo mtoto atembee, huyo mtoto atembee, huyo mtoto atembee, huyo mtoto atembee, huyo mtoto atembee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Agano hilo, agano la damu, agano la chakula, agano la chakula, ama wamechukua mfuko wa uzazi wakati wa kujifungua wakaupeleka kwenye bahari, wakakamata nafsi ya huyo mtoto, wanaitumia, wanamtumia kama msukule kwenye biashara yao, kwenye biashara yao, kwenye migodi yao, kwenye makazi yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninafungua, ninafungua nafsi ya huyo mtoto, ninafungua nafsi ya huyo mtoto, ninaifungua, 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 ninaifungua kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
Amen. Naomba tukae. Nina pointi chache, maana natamani leo tuweze kuomba. Amen. Sema tuko tayari kuomba. Nataka nikuambie yasiyowezekana kwako, kwa Mungu yanawezekana. Amen. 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 Yasiyowezekana kwako, kwa Mungu yanafanyaje? Yanawezekana. Haya ni maombi ya sehemu ya pili au ni mwendelezo wa kupaka mafuta ya pembe saba kwa mtu mmoja. Na hii ni sehemu ya ngapi? Sehemu ya ngapi? Sehemu ya pili, na itakuja sehemu ya mwisho ya kuhitimisha haya maombi. Kwa hiyo jipange kwa ajili ya kongamano linakuja, na tutafunga siku 21. Amen. Tunafanyaje? Siku 21 na hatutachelewa. Amen. Siku 20 na ngapi? Wangapi wako tayari kufunga? Uko tayari kufunga? Ni bora tu ufunge chakula kisafiri, lakini tusafiri na Mungu. Amen. Hata kama ni jangwani, mimi nasema hata kama unapita kwenye mapito magumu, ndani yako kuna nguvu ya Mungu itakayokutambulisha kwa maadui zako. Amen. Unapopita kwenye magumu, jua ndani yako kuna uwezo Mungu ameweka ndani yako. Ule uwezo ulioko ndani yako Mungu ameweka ili upite nao jangwani, ili baadaye watu wajue ya kwamba ulikuwa jangwani, lakini haukuwa tu jangwani, ndani yako kulikuwa na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo usiangalie mapito, ona nguvu ya Mungu ndani yako. Usiangalie magonjwa, ona nguvu ya Mungu ndani yako itakayokutoa na kukupeleka mbele. Amen. Gideoni anaambiwa wewe ni shujaa. Baada ya kuambiwa wewe ni shujaa, akasema yako wapi yale matendo ambayo baba zetu walituhadisia? Biblia inasema Mungu akamwambia, je, si mimi ninayekuambia enenda kwa uwezo wako huo? Maana yake Gideoni anaonekana Anatoka kwenye familia ya umaskini, lakini Mungu anaona uwezo mkubwa wa kuokoa taifa la Israeli. Mungu anaona uwezo wa kugeuza historia ya familia yao wakawa watajiri. Kwa hiyo achana na historia ya kwenu, achana na taarifa uliyo nayo ya kwamba uweze. Ndani yako kuna uwezo unaokuambia enda na huo uwezo. Mungu anakuambia nenda na huo uwezo, usiangalie historia ya kwenu, wana historia gani, hata kama ni mbaya, lakini ndani yako kuna historia njema, kuna uwezo ulio una nguvu wa kukupeleka ng'ambo nyingine na kugeuza historia yako. Amen. Kwa hiyo usiogope, sema nisiogope. Sasa tutakuwa na maombi ya siku 21, na hayo maombi tutayaanza mwezi wa 9. Sema mwezi wa 9. Mwezi wa 9 tutaanza, nitakuambia ni siku ipi tutaanza na hitimisho lake yatakuwa kwenye kongamano. Sasa hapa patatosha, inabidi uombe tupate sehemu kubwa sana, sehemu ambayo wale watu wote waliokuja stadium watajaa mara 7. Amen. Watajaa mara ngapi? Kwa sababu awamu hii hatutakubali mtu arudi aende Mbeya akiwa hajatiwa mafuta. Hatutakubali uende Kigoma tena hujatiwa mafuta. Lazima utiwe mafuta, na tutaandaa vijana 70, watumishi wa Mungu 70 ambao watashika pembe 70. Umeona? Watashika pembe ngapi? Watashika pembe 70. Hata kama wamekuficha wapi, hiyo pembe 70 enyewe ikiinuliwa juu, ninajua kabisa historia ya kila mtu itabadilika, kila mtu atabadilika kabisa. Amen. Pembe ngapi? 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 Yaani nafurahia wakati adui anajipanga, sio 21 tena, inaongezeka 70. Wakiongea ongea tunaongeza 120. Hii ndio shida ya maadui, yaani ndio shida yao tu. Hawanaka shida, wanaishi maisha ya digidigi. Mnamfahamu digidigi? Digidigi huwa halalagi, anakuaga na mashaka masaa yote. Kwa hiyo tutakuwa na maombi hayo ya kufunga siku 21 mwezi wa 9, ili tuhitimishe na maombi ya kutiwa mafuta ya pembe 7 kwa ajili ya wote ambao walikosa. Amen. Wangapi wako tayari? Sasa leo tuna kipengele kidogo kinachosema Mungu ameweka misingi ya nguvu kwenye vinywa vya watoto pamoja na wale wanyonyao. Mungu ameweka misingi ya nguvu kwenye vinywa vya watoto pamoja na wale wanyonyao. Labda nizungumzie hapo. Kuna watoto ambao hawanyonyi na kuna watoto wanaonyonya. Niko sawa? Kuna watoto ambao hawanyonyi na kuna watoto ambao wananyonya. Sasa Mungu ameweka misingi ya nguvu kwa watoto pamoja na wale wanaonyonyeshwa. Amen. Sasa kwa nini misingi? Kwa nini? Kitu chochote kinahitaji msingi. Zaburi ya 11 mstari ule wa 3 nafikiri neno linasema